Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema kwamba karibu watu 150 miongoni mwao wakiwemo watoto waliookolewa baada ya kujipata katika biashara ya ulanguzi wa watu mwaka 2021. Hata hivyo, IOM imesema hakuna hesabu kamili ya wale waliolanguliwa, lakini idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Hubbah Abdi anaarifu zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Kila siku Winnie Mtevu hukaa na kuangalia kwenye mitandao kuona kama kuna mtu anahitaji usaidizi baada ya kulanguliwa. Winnie ambaye ni afisa wa programu wa shirika la upingaji dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu HAART anasema watu wengi hutuma ujumbe wakihitaji usaidizi, huku idadi kubwa ikiwa ni wanawake na watoto.
Kwa hivyo wengine wanaweza kudanganya kupatia ahadi ya kazi nzuri, wengine wanakupatia ahadi ya kupata kwenda shuleni, wengine ni ahadi ya ndoa. Lakini ukishaenda kwenye umepelekwa mambo yanakuwa tofauti, si kenye umeahidiwa. Lakini unapata kuna wale ambao kama watoto, hata kama ulikuwa umemweleza hujamueleza, anaelewa kenye unamuingiza ndani yake. Hata kama alikuwa anajua bado anajua kama biashara ya binadamu, manake mtoto hawezi peana idhini ya kutumika vibaya. Kwa hivyo kwa mtu mzima sana sana wanadanganywa, anapatiwa ahadi za uongo. Kwa watoto hata kama anajua haijalishi, bado umefanyisha biashara ya binadamu.
Utafiti wa HAART umeonyesha kuwa Kenya ndiyo chanzo na kituo kikubwa cha biashara ya watu Afrika Mashariki na waathiriwa wengi huuzwa hapa nchini. HAART Kenya inaeleza kuwa ufisadi, stakabadhi ghushi na mipaka isiyolindwa vyema ndiyo changamoto kuu inayosababisha ulanguzi wa watu nchini Kenya.
Nao 100 karibu watu 80 ni ambao wametumika vibaya nchi za ughaibuni kufanyisha kazi ya lazima. Na hao wengine walikuwa wanawake wakiwa na watoto ambao wametoka nchi ya Uganda, wametoka huku Kenya kutumika kazi ya kufanyisha kazi za nyumbani na wengine pia kazi ya kingono.
Wengi wanaojipata katika mtego huu wanatoka katika jamii maskini. Shirika la IOM inasema mwaka 2021 watu 150 waliokolewa na kurejeshwa makwao. Hata hivyo, shirika hilo linasema ukosefu wa takwimu sahihi na data zinazoonyesha ni watu wangapi wamepotea kwa mwaka kunarudisha nyuma juhudi za kukabiliana na ulanguzi wa watu.
These are individuals who are exploiting the vulnerability of individuals who have seen that as a mechanism for them to earn a living.
Hawa ni watu wanaotumia udhaifu wa mtu mmoja mmoja na wametambua huo ni utaratibu wa kujikimu kimaisha. Hivyo ni biashara kubwa kwao na wana mtandao mkubwa wala sio tu barani Africa bali kimataifa.
So it is a business for them. And they have very complex networks, not only in the region, but globally.
Jiji la Nairobi likiwa ni moja ya majiji yanayokuwa kwa kasi Afrika Mashariki, lakini hata hivyo ukuaji wake unawasukuma watu wengi kuingia hapa kujipatia riziki. Wataalam kutoka mashirika ya kibinadamu wanasema kuwa umaskini, misimamo ya kisiasa na ushindani wa kibiashara ni baadhi ya sababu zinazofanya watu kulanguliwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.